Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mheshimiwa Spika, chimbuko la shauri. Shauri hili linatokana na kauli mbalimbali zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima kwa nyakati tofauti ambazo ni tarehe 25 Julai 2021, tarehe 1 Agosti, tarehe 8 Agosti na tarehe 15 Agosti 2021 akiwa maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Kauli hizo zilinukuliwa kwa vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, yani Twitter, YouTube, WhatsApp na Facebook. Mheshimiwa Spika, wakati naendelea, naomba taarifa yangu yote iingie kwenye kumbukumbu za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, zifuatazo ni miongoni mwa kauli zilizotolewa na shahidi ambaye katika kesi hii ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima, na nukuu kauli zake. A. Juzi juzi kukawa na kauvumi uvumi ka Twitter, sijui kalikuwa kanani kale, kanasema eti Gwajima hataruhusiwa kuingia bungeni mpaka achanjwe kwanza. Kalikuwa kanatembea. B. Baadaye mheshimiwa ofisi ya spika wakakanusha, wakasema hiyo sio Twitter yetu, ni uongo. Nikawa nasema mimi hata kama ingekuwa kweli, mimi kuchanjwa ng'o, hachanjwi mtu hapa, hachanjwi mtu hapa. Hata kama ingekuwa kweli kwamba usiingie, hachanjwi mtu hapa hata kwa dakika moja. Yani niko macho hivi, hata kwenye ndoto hunichanji. Che. Baadaye nimeona ofisi ya spika wakakanusha, wakasema sio kweli, lakini mimi nilikuwa nimejiandaa tu, sina wasiwasi. Bunge linaanza kesho, kama zinaanza kesho, mimi sina wasiwasi. De, hachanjwi mtu hapa, ikishindikana narudi hapa nyumbani. Mnanielewa eh? Ubunge ni mzuri, ubunge ni kusaidia wananchi, ubunge una heshima, ubunge ni jambo zuri, ila kuchanja hakuna. Mimi nikisema imeisha kuwa. Mwisho wa kunukuu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kauli nyingine zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima naomba ninukuu. A. Unayeona nabisha amepewa hela. Nataka mwanasayansi ambaye hajachukua hela aje hapa tujadiliane. Wale ambao mmeshachukua hela ya kidampa hamna haja ya kuniambia chochote. Mwanasayansi ambaye hajachukua hela, ambaye hajala hela kwa ajili ya kuchanjwa, aliyechukua hela utaniambia nini? B, mmekula hela vya watu, unataka uwatimizie watu sawasawa na hela yao, na mimi siwezi kukubali kutoa watu kupata kafara wa Tanzania eti tuishi mahali hakuna taifa, watu hawazai, watu vichaa, watu wenda wazimu, alafu madini yetu na mali yetu vichukuliwe. Che, naendelea kunukuu Mheshimiwa Spika. Mnajiuliza tunalazimishia nini? Kama ni hela kiasi gani kwa ajili ya roho za watu? Ni nini hiki mnafanya? Nataka mnijibu. Na mimi nasema atakayenisemesha nitamsemesha mara mbili. De, bahati nzuri niko kule bungeni, nasema humu na nasema kule, nasema nje, nasema ndani, sema juu ya paa, popote nitafyatua mtu mjengoni, namfyatua mtu nje, hakuna msamaha. It is between we lose of our nation or we have our nation. We can't negotiate in that perspective. E, chanjo ya China haina chuma ndani ila wao. Sisi hatuwezi kuchagua chanjo ya Cuba wala China kwa sababu chanjo yao haina hela. Ya Johnson Johnson baba lao inatanguliza dola mbele la Moderna. AstraZeneca Baba lao lina dola kwanza, ulainike kabisa. Unajiuliza nikatae? Mtakoma kama mmekula vya watu. F. Huwezi kuamua kwa maamuzi mepesi namna hii. We require time to research ya kutosha na ifanywe na Watanzania madaktari ambao hawajapokea pesa. Ukimwona mwambie pesa hiyo, mwambie pesa, pesa, pesa. Mbadala wa chanjo ambazo ni za kimila kama China ya Cuba, kwa sababu ambazo watu hawawezi kukubali kwa sababu hazina hela. Naendelea kunukuu Mheshimiwa Spika. Kwanza watakaoanza na mimi ni watu wa makanisa ambao nao wamelipwa. Wengine utawasikia huyo Gwajima kwanza ni mbunge wa kanisa. Ukiona mtu anasema Gwajima, sema pesa, pesa, pesa. Mwisho wa kunukuu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.